Tunafahamu kwamba soko kwa wakulima na wafugaji bado ni changamoto. Zaidi ya 70% huko bado wafugaji na wakulima wana changamoto ya soko. Licha ya kwamba kuna wengi wanajitahidi na wanaweka nguvu zao katika kufanya vizuri na kuweza kufanya miradi yao kisasa zaidi, lakini bado wanapitia changamoto ya soko. Sasa katika video ya leo nina habari njema kwa wewe mkulima au mfugaji. Nataka nikuelekeze au nikuoneshe kitu ambacho kwa hakika ukikizingatia lazima kwa namna moja au nyingine kitakusaidia wewe kuweza kupata soko la bidhaa zako na hata kukua zaidi. Lakini kabla ya kuanza kuzungumzia, kwanza kuna vitu vitatu ambavyo nataka nivizungumze ambacho kinawapelekea sana wakulima wengi kufeli na hatimaye hata kushindwa kupata soko. Na bila kuviacha hivyo vitu, basi wewe mkulima kwa namna moja au nyingine, wewe kuweza kukua itakuwa ni story au ni vitu ambavyo utavisikia kwa watu wengine. Kwanza, kitu cha kwanza, wakulima na wafugaji wengi ni wajuaji. Hicho ni kitu ambacho wengi wanacho. Mtu wa sasa wale wanakuta mtu ambaye ameanza kufuga miaka miwili au amefuga miaka mitatu, minne, mitano au ameanza kulima miaka minne mitano, huwa wanaamini kwamba hakuna chochote ambacho unaweza ukamwambia akakuelewa. Anaamini anajua kuliko wewe, kitu ambacho ni uongo. Lazima uheshimu professional ya mtu, lazima uheshimu mtu, ujuzi wa mtu. Kama umeanza kufanya kilimo au ufugaji kwa miaka mitano, sita, saba, hiyo haikusatisfy kwamba wewe tayari umeisha kuwa expert. Lazima ujifunze kutoka kwa watu, lazima ukubali kusikiliza watu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kibaya sana kwa wakulima, na endapo ukikiacha kwanza kwa namna moja nyingine inaweza ikakusaidia. Kwa mfano, naweza kukupa mfano mmoja. Kuna siku kulikuwa kuna group moja la wafugaji wa nguruwe, na mimi binafsi ni mtaalamu wa muda na nimekuwa nikifanya kazi na watu wengi, kwa hiyo nina connection kubwa na nina watu wengi ambao nawafahamu. Sasa kuna moja kati ya wateja ambaye ni mtu wa nje, lakini pia yeye anatamani sana, alikuwa anatamani kupata nyama ya nguruwe, na sio kwa mara moja, ilikuwa ni endelevu, na sio nyama kidogo, ilikuwa ni kiasi kingi cha nyama. Lakini alizungumza na mimi akaniambia kabla ya kumletea hiyo nyama kwanza nifanye research kwa wao wakulima, namna ambavyo wanafuga na namna ambavyo wanafanya ufugaji wao, na nimueleze kwa sababu ananiamini. Akaamini kwamba nikimwambia moja kwa moja itakuwa vile vigezo anavyohitaji itakuwa ni sawa. Sasa hilo swala, kwa kuwa mimi ni moja kati ya watu ambao napenda sana kushare fursa, nililishare katika group la wafugaji wa nguruwe. Lakini huwezi amini, 90% ya wale watu walianza kudiscourage kwanza, kwa sababu mimi niliomba kwenda kuwatembelea wafugaji, nikaomba kama kuna mtu ambaye yuko Mwanza basi tunaweza tukamtembelea mfugaji kwa ajili ya kumpatia ushauri na usaidizi. That's simple like that, sio kwa namna nyingine. Lakini wafugaji wengi hasa wale wajuaji wakaanza kudiscourage, wewe unategemelea unapata nini? Sijui nini. Wakaanza kuleta na kampeni kabisa kwamba mfugaji usikubali mtu akutembelee kwenye shamba kwa sababu ya magonjwa. Ukizingatia mimi ni expert wa muda na sikuwa nafanya vile kwa sababu yangu, nilikuwa nafanya vile kwa sababu yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watu wengi walichukulia poa na walileta dharau na wakaona kwamba hiki ni kitu cha kijinga. Lakini kuna mtu mmoja alinifuata inbox na akaniambia, bro, hiki ni kitu gani ambacho unafanya na naweza nikafahamu zaidi. Nilivyomuelezea kizuri akaniruhusu kwenda shambani kwake, na mimi sikwenda shambani kwa lengo kama la kuangalia kufanya nini. Nilienda shambani kuweza kuona na kuweza kumuunganisha na yule mteja. Hadi sasa ninavyoongea ni moja kati ya watu ambao wanauza nguruwe wao bei kwa bei nzuri. Kwa hiyo hicho ni kitu, ni mfano tu, ni kwamba wafugaji, kitu cha kwanza, acheni dharau. Acheni dharau. Ukishaanza kuona unafuga basi usifikiri kwamba umemaliza. Kuna watu wengi ambao wanajua na wana connection zaidi yako. Lakini kitu cha pili ni ubaili. Wafugaji wengi sana na wakulima ni wabaili. Wanahisi kila kitu wana deserve bure. Wanahisi kwamba chochote kile wao wana deserve kupata bure. Na kitu kingine kibaya zaidi, huwa wanajichukulia kama wanyonge. Kwa hiyo wanahisi chochote kile hawahitaji kutoa gharama. Sasa hiyo ni mentality mbaya sana. Hakuna chochote kizuri ambacho unaweza ukakipata kwa bure. Lazima uwekeze, kwa sababu wewe unawekeza kwenye ufugaji au kilimo kwa lengo la kupata faida baadaye. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akapoteza muda wake au hakuna mtu ambaye anaweza akashirikiana na wewe kama wewe una tabia ya ubaili au kuweza kuona kwamba wewe una deserve kila kitu kupata bure. Hapana, hakikisha wewe kama ni mfugaji, hiyo ni biashara, sio mlemavu au sio nani. Hakikisha kwamba unahitaji msaada. Hakikisha una invest na uko responsible kwa kitu ambacho unakifanya. Lakini kitu kingine pia cha mwisho ni Swala la kuchukulia vitu poa. Watu wengi, wafugaji wengi wanachukulia poa sana shughuli wanazozifanya. Wanahisi kwamba wanafanya tu kwa sababu ni wanafanya, lakini kiukweli kama umeingia kwenye ufugaji umepoteza muda wako, umepoteza nguvu zako kuliko ungeenda kufanya vitu vingine. Lakini cha msingi ukiingia kwenye ufugaji na kilimo, basi hakikisha uko serious na unakichukulia kitu kama kazi, kama anavyochukulia mwalimu au daktari. Acha kuchukulia vitu poa, itakukosti na itakufanya wewe usiweze kupiga hatua. Sasa hivyo ni vitu ambavyo nitaka niviweke sawa kwanza kabla ya kwenda kwenye mada husika au kwenye mada kuu. Leo nataka nizungumzie namna ambayo ni nzuri sana na namna ambayo ni rahisi sana kwa wewe mfugaji au mkulima kuweza kupata wateja. Na hii ndio njia ambayo wafugaji wengi kwa sasa, wafugaji wachache wameigundua, wanaitumia na wanatengeneza pesa nyingi sana ukilinganisha na wafugaji wengi ambao wanafanya. Sasa kitu cha kwanza, hakikisha unakubali mabadiliko. Sasa hivi dunia imebadilika, kila kitu kinafanyika kidigitali. Kivyovyote vile mtu anayefanya mambo kizamani bado anakuwa nyuma na kuna vitu vingi sana anavikosa. Kwa hiyo kama wewe mfugaji au mkulima, hakikisha unabadilika, kubali mabadiliko. Toka katika analogi, ingia katika digitali. Jibrand, hakikisha una jibrand kwamba mtu anapokuwa anakuona kweli anajua kwamba hii ni brand fulani. Hakikisha una logo ya biashara yako, hakikisha una banners, hakikisha una mitandao ya kijamii ambayo inaelezea kwa kina kuhusiana na mitandao, I mean kuhusiana na ufugaji unaofanya. Yaani kiufupi tu hakikisha shughuli zote ambazo unazifanya kwa dunia ya kawaida basi unafanya kwa namna yoyote ile uwe vile katika mitandao. Hakikisha uko active katika swala la mitandao, una t-shirt zako nzuri zimeprintiwa kwa ajili ya mtu kujua ofisi yako, kuna banners, kuna vitu kama hivyo. Hakikisha una social media nzuri, hakikisha una logo nzuri na vitu vingine vizuri. Hakikisha una business card na vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia wewe kuweza kujibrand. Sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi watu wanafuata kitu ambacho ni brand. Watu hawafuati kitu ambacho ni mazoea. Hata kama ni kuku, kuku ni yule yule, lakini mtu aliyejibrand kivyovyote vile anajiongezea thamani. Au unakuta maziwa ni yale yale, lakini mtu aliyejibrand kinamna moja au nyingine anajiongezea thamani mara mbili ya yule mtu ambaye hajajibrand. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza na cha msingi sana. Kubali kubadilika, toka katika analogi ingia katika digitali. Njia nyingine ambayo imekuja kurahisisha na kusaidia watu wengi hasa katika sekta ya kilimo na ufugaji na sekta zozote zile, ni kuweza kufanya online promotion na marketing. Na maana kwamba kuweza kufanya matangazo ya kimtandao. Hii ni njia ambayo imekuja kurahisisha sana. Haijalishi mtu una jina kubwa, haijalishi mtu uko wapi, haijalishi unafanya nini. Cha msingi tu, ukifanya matangazo kwa usahihi itakusaidia kwanza kuweza kuwafikia watu sahihi kwa wakati sahihi. Hii ni rahisi sana. Kuna namna nyingi sana ya kufanya matangazo. Kuna watu wanalipia matangazo ya online ads katika platform mbalimbali, web, I mean YouTube huko, Facebook, Twitter na sehemu zozote zile watu wanalipia matangazo kwa ajili ya kuweza kutangaziwa. Lakini pia unaweza ukafanya content. Kuna watu ambao wanafanya content kwa sababu watu wanatamani sana kufahamu vitu vingi kuhusiana na kilimo na ufugaji. Kwa hiyo unaweza ukafanya content kupitia social media zako, na hiyo itakuwa njia rahisi sana ya kuweza kujitangaza na watu kufahamu unafanya kitu gani. Lakini pia kwa kuweza kutumia influencers au watu ambao wana majina katika kitu ambacho unakifanya katika sekta ya kilimo na ufugaji. Hao ni watu sahihi na watu rahisi sana ambao unaweza ukawatumia ili kuweza kufikisha ujumbe, lakini pia kuweza kuwafikia wateja husika. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambayo unaweza ukajipromote kwa kupitia mitandao. Cha msingi tu ni kwamba hakikisha sasa hivi unawekeza nguvu nyingi katika kutangaza kupitia mitandao ya kijamii au kupitia online, kwa sababu ndio njia rahisi ambayo imekuja ku take over, lakini pia kuweza kurahisisha sana kwenye upande wa kuweza kuuza, kwa sababu kila mtu sasa hivi yuko online. Mtu yote yule ambaye anataka kitu basi atakitafuta online. Kwa hiyo kama wewe ni mkulima na mfugaji na bado unatumia zile mbinu ambazo ni za kizamani, kuna vitu vingi ambazo unazikosa, kuna fursa nyingi sana ambazo unazikosa. Ukifata huu ushauri kwa namna moja au nyingine, na kuhakikishia wewe kama ni mfugaji na mkulima, basi utaweza kuona utofauti. Cha msingi tu, kama unahitaji kusaidiwa au kuweza kupata masoko au kuweza kupatiwa ushauri zaidi, chini hapo kuna mawasiliano yetu, basi tuwasiliane wakati wowote. Sisi tuko tayari kuweza kukusaidia na kuweza kuhakikisha basi tunahakikisha unaweza kupata masoko kupitia mitandao na namna tofauti tofauti. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante kwa kuwa nami, usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako aweze kujifunza vitu kadha kadha katika kipindi kingine. Asante.